Na mtazamaji, baadhi ya wakazi wa kaunti ya Nandi wamejitokeza kulalamikia mgawo duni uliotolewa na wizara ya barabara ili kuboresha miundombinu haswa barabara kaunti hiyo. Wakazi hao wamesema kwamba kaunti ya Nandi ilipata mgao wa chini zaidi kwani kaunti hiyo ilipewa shillingi millioni 25 pekee huku kaunti zingine zikipata zaidi ya milioni 400. Hata hivyo, wamemtaka waziri wa barabara Kipchumba Murkomen kuomba msamaha kufuatia malumbano kati yake na viongozi wa kaunti hiyo ambao walikuwa wamelalamikia kutengwa kimaendeleo.
We didn't know that the allocations are based on some sidelines and evening discussions. It was to our shock that Murkomen could suggest in a full clear of camera that there is some sideline meetings that usually happen in the evening in order for him to allocate some funds. It was regrettable again that Mheshimiwa Murkomen could go further to even suggest that Nandi County could not qualify to such a amount because most of their leaders could not turn up during such odd hour meetings.
There are these allocations up and above the budget, the normal budget that you hear everybody talking about, that usually comes to that goes to regions. We are urging the Ministry of Transport and Infrastructure to actually consider Nandi because of the pathetic state of our road network, because the normal allocation that we are usually getting, the annual one, is not sufficient enough to be able to maintain our roads to actually motorable standards.
Lakini tunaomba kwa unyenyekevu ya kwamba sisi kama wakaaji wa Nandi tunataka mkao wetu za zile wanakaa kwa hizi kaunti zingine kama Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, Kericho na pale pengine, pia sisi tuweze kupata kiwango kizuri, kwa vile hao wakaaji wa Nandi waliweza kuamka mapema na kupigia kura rais wetu.